Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Uhali ndugu mtazamaji wa Fire TV Online, na imani kwa poa sana. Kama bado hujasubscribe, unafaa kusubscribe ili tuweze kwenda wote kwa pamoja. Habari. Moto ambao hujulikani chanzo chake umezuka katika eneo la mfanyabiashara wa samani lililopo Tangi Bovu mkoani Dar es Salaam, huku ikidaiwa kuwa moto huo umeanza majira saa 4 usiku ambapo uliendelea kuteketeza mali katika eneo hilo hadi majira ya saa 6 usiku, muda ambao kamera ya Fire TV Online ilipoondoka katika eneo hilo. Na kilichokuja kushangaza wananchi na kustaajabisha ni kwamba wakati moto ukiendelea kuwaka, zimamoto ilifanikiwa kufika katika eneo hilo kwa ajili ya kuzima, lakini cha kustaajabisha walizima baada ya muda mchache wakatoka. Walivyotoka na hawakurudi tena. Ndio kitu ambacho kimewachukiza wananchi mpaka kuanza kusema maneno kidogo ambayo hayako sawa kwa serikali na sio sifa nzuri. Umeona, serikali imelaumiwa zimamoto haikufanya kazi kiufasaha, hawakufanikiwa kuzima moto. Mwananchi mmoja wa katika eneo hilo akasema kwamba mshahara wanaolipwa zimamoto wanawalipia kwa nini? Wanawalipa kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna kazi iliyofanyika. Moto umeendelea kutekeleza mali za watu kwa sababu wazima moto hakuna wanachokifanya, mpaka wakaamua kwamba kusema kwamba wananchi kama ikiwezekana wawe wanazima moto wao wenyewe, wasisubiri zima moto, kwa sababu zima moto wakija hawaokoi chochote wala hawazimi moto. Moto wanaendelea kutekeleza mali mpaka zinakwisha. Unaweza kumsikia mwananchi wakati akiongea kuhusu tukio hilo, akiuliza serikali kuwa zimamoto inafanya kazi gani, kwa sababu hakuna ilichokifanya, na huku wanaendelea tu kupata mshahara kama kawaida. Hii kweli sio nzuri na inaumiza kiufupi, kwa sababu kama pesa unapatiwa, mshahara unapatiwa, kwa nini usifanye kazi kiufasaha? Kwa mwananchi huyu ameiuliza serikali kwa machungu, unaweza kumsikia.
Nataka niulize serikali kwamba hii zimamoto inafanya kazi gani? Mbona kila siku tunaona matukio yanafanyika ya moto, lakini msaada hauonekani, ila wanakuja hawaokoi chochote kile, ila bali nahisi kwamba wanasababisha hata wananchi wangeweza kuokoa vitu, wanajifanya wao wanaokoa. Sasa hatuelewi kama hapa ukiangalia walichookoa ni kitu gani na kwa nini wametukimbia bila taarifa. Tulitaka tuweze kujua wameelekea wapi, wanarudi kuzima moto au waweze kukomboa vitu vyetu humo au vipi? Tulitaka tuweze kuelewa katika hilo, na serikali ituambie kwamba hawa wanakula mishahara ya nini eh? Na wakati hawafanyi kazi yoyote. Tunaomba mfano matukio kama haya basi wasio wanakuja kabisa.
Mtazamaji wa Fire TV, kama ulivyomsikia, kweli ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu kwa nini wakimbie na wakati ndio kazi yao, kwa nini wakimbie? Ndugu mtazamaji, unaweza ukatoa comment maoni yako. Je, mwananchi huyu alichokiongea wewe unaona ni sahihi ama vipi? Jamani, tukutane kwenye comment. Hii ni Fire TV ambayo inakusogezea matukio yote yanayotokea nchini na nje ya nchi. Kama hujasubscribe, angalia chini ya video hii kuna neno subscribe, unaweza kusubscribe ili tuweze kwenda wote kwa pamoja ukawa mwanafamilia wa Fire TV Online. Together we go.
Nataka niulize serikali kwamba hii zimamoto inafanya kazi gani? Mbona kila siku tunaona matukio
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.